Kesho tunaenda kuna tuseme ni dabi ya mtaani baina ya Kundemba na Mwembeladu, na tayari ishaanza tension katika maeneo ya Mwembeladu na Kundemba. Labda je, nini mmejipanga katika hatua hii ya 16 ikiwa mnaenda kucheza na majirani wenu?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii katika raundi ya 16 bora kupata kucheza na timu ya majirani zangu, timu ya Kundemba. Kuhusu kwenye kujipanga, tumejipanga vizuri zaidi kupambana nao. Nimefanya maandalizi kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumamosi kuandaa wachezaji wangu kwa ajili ya kwenda kupambana na timu ya Kundemba. Imani yangu kubwa inanipa kwamba tutakwenda kupambana na kuweza kupata ushindi katika mchezo wetu wa kesho.
Mara nyingi mnapokutana Kundemba na Mwembeladu, mliwahi kukutana hapo nyuma mkafunga. Mchezo unakuwa mgumu kidogo kutokana na ile hamasa ya mitaani. Je, kuelekea mchezo wa kesho hamasa ikoje hususan kwa mashabiki wenu?
Hamasa ipo kubwa sana. Tumejaribu kuongea na mashabiki wetu kwamba wamesema kesho watakuja kutusupport vizuri zaidi, na mimi kiupande wangu katika kwenye pichi nimeandaa vijana wangu vizuri, tutakwenda kupambana vizuri na nawaahidi tutapata ushindi.
Kwa jina anaitwa Abubakar Mohamed Sharif, ni team captain Mwembeladu Sports Club. Tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha dhidi ya timu yetu Mwembeladu Sports Club kwa ajili ya mchezo wetu kesho wa FA hatua 16 bora.
Maandalizi yakoje? Kama
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa maandalizi yako vizuri. Tumejiandaa karibia wiki moja na nusu kwa ajili ya mchezo huu. Tuna imani ushindi utapatikana na tunahamasisha washabiki, viongozi, wapenzi wa mpira wa Zanzibar waje kutuona kwa ajili ya burudani tutakayoonyesha kesho.
wewe ndio mchezaji muhimu katika uwanja ambaye ni nahodha, unaisimamia timu yote, labda hamasa yako itasimama wapi kwa wachezaji kuhakikisha mnaondoka na ushindi katika mchezo wa kesho?
Kwanza tuna uhakika wa mechi ya kesho kuipata kwa uwezo wa Mungu kutokana na maandalizi yetu baina ya viongozi, wachezaji na washabiki pia. Tuna imani tutaipata mechi. Kwa hiyo tunawaomba washabiki wajitokeze kwa wengi pamoja na wapenzi wa mpira wa Zanzibar. Tutakuja kuonyesha burudani.
Hivi unadhani itakuwa ni mechi rahisi kuweza kutoka na ushindi dhidi ya Kundemba ambao ukitizama kwa level wamekuzidini, wako Premier, nyinyi mko mkoa?
Tutawapa heshima yao kama timu inacheza ligi kuu ya Premier Zanzibar. Sisi tuko mkoa, lakini tuna imani kwa kikosi chetu tulikuwa tuko nacho tunaweza tukapata ushindi.
Na kuna tambo zozote mlizopelekeana pande mbili kati ya Kundemba na Mwembeladu juu ya mchezo wa kesho?
Kutokana na jinsi tunapokaa mtaani, mtaa mmoja tatizo kasoro barabara tu, lakini ushindi utapatikana.